Uchebe wa Yanga. Uchebe kwema?
Mimi niko njema kama kawaida, si unaniona niko fresh, imeshine.
Mambo anaenda?
Alafu leo naongelea pound.
Sawa sawa. Ah.
Mwendo wa pound leo, pound.
Unaongelea? Ah.
Kuna mwanangu kutoka Misri. Kanitumia pound.
Paundi
Paundi, mambo ya mapaundi haya.
10 hiyo.
10 paundi.
Sio mchezo.
Piga hesabu kwa Kitanzania shillings.
Hesabu.
Unapata shilingi ngapi? Hiyo kaanza convert kuja dola, dola convert kuja Tanzania shillings.
Kama shilingi ngapi?
Wewe hela mirefu na wewe.
Ah.
Sasa hivi unaongelea uchebe wa paundi hapo.
Ah.
Niambie, nilete maneno muo.
Sawa sawa. Bwana Uchebe, asubuhi ya leo bwana imeamka na mambo mengi sana. Jambo la kwanza ni kuhusiana na Che Malone kapewa thank you, lakini jambo la pili upande wa pili hivyo hivyo ni kwamba wametambulisha mchezaji wao mpya kutoka Mamelodi kule Rushine.
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Kwanza thank you ya Che Malone Fondoh. Che Malone Fondoh yeye ndo ameomba kuondoka Simba.
Naomba mwenyewe.
Yeye kaomba kuondoka Simba, kaona anapoteza muda. Hawezi kawa beki mkubwa anakuja kwenye timu ndogo afu mwisho wa siku hata ndoto kuwa mabingwa haipo. Kaona bora aondoke akatafute maisha sehemu nyingine. Kwa hiyo Simba wameficha tu kwamba thank you, lakini aliyetangulia kusema thank you ni Che Malone. Che Malone kakatalia kabisa kuongeza mkataba.
Nikaka mwenyewe. Kakatalia Simba wenyewe hawakutaka.
Kakatalia. Sawa kutaka Simba wamkatae Che Malone wewe. Unaona inakuja.
Wewe unaona kiongozi wake ni bora.
Ngoja, unaona inawezekana. Kwa Che Malone Fondoh yeye ndo alitangulia kusema siwezi kuongeza mkataba, naenda kutafuta maisha nje ya klabu ya Simba.
Ah.
Mmenielewa? Kwa hiyo sio yeye, sio Simba imetangulia kusema thank you. Thank you nyinyi mnaiona leo. Ila Che Malone Fondoh ndo alitangulia kuambia thank you Simba, naenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Mimi ni mchezaji mkubwa, beki mkubwa ambaye natakiwa nicheze timu au klabu yenye uhakika wa kubeba makombe, na aliwaambia moja wapo klabu ambayo yenye ndoto, yenye uwezo wa kunifanya mimi ni fly ni kama Yanga. Lakini kwa sababu Yanga kija anasugua ambao ndefu mpaka ieleweke. Ndio maana tuliwaambia haiwezekani abadan kuja Yanga. Tafuta maisha sehemu nyingine, kaendelee kuenjoy. Sasa hivi ameenda nafikiri ligi daraja ya kwanza kama sijakosea huko. Yes.
Sasa uone kama labda kiwango chake labda hakijawaridhisha bwana wana Simba wengi labda
Sikiliza, sikiliza. Mechi za kimataifa licha ya kuchomesha Che Malone Fondoh, licha ya kuwachomesha, silikuwa pangua pangua.
ya kuchomesha.
Anaanza. Walikuwa na beki mwingine. Walitaka amlizishe kivipi? Ila akaona timu haina mipango.
Unaamini Simba ina mipango?
Haina.
Mipango ipi hiyo?
Wewe sikiliza, umeiona Yanga? Umeiona Yanga? Ina mipango ya kuwa mabingwa endelevu. Simba
Nao pia endeleze. Haina mipango hiyo hiyo.
Oh, kila mwaka anasuka kikosi, anatengeneza kikosi, sio anajenga timu, maelezo yao. Sasa Che Malone Fondoh angekaa pale? Au mchezaji yeyote angeendelea kukaa pale? Ni uongo, tungekuwa tunadanganyana. Umenielewa? Kwa hiyo mimi kwamba jambo moja tu labda tuzungumzie, umesema usajili mpya.
Shiny.
Rushine De Reuck kutoka South Africa. Ni mzaliwa wa kwanza wa South Africa. Amechezea Mamelodi na ni beki wa kati, lakini pia ni defensive midfielder.
Security ya kutosha hiyo.
Ngoja, sio security ya kutosha. Security ya kutosha, anacheza mechi 4 msimu mzima. Msimu mzima amecheza mechi 4. Ana yellow card moja aliyoambulia. Hamna tukio kubwa alilofanya.
Lakini kafanya vitu.
Ngoja sikiliza. Beki hatari, wewe angalia. Kuna movie za kikatili tunaona. Yaani tunavyozungumza mchezaji ni sana kumweka kwenye movie za kikatili. Umenielewa? Ulishaona mcheza movie katili anaigiza ukatili, katoboa pua.
Sijaona. Sijaona.
Wewe beki katili unatoboa pua.
Hiyo inamaanisha nini hiyo?
Ngoja, unajiita beki katili. Beki wakati unatoboa pua.
Sina niliu bisho fulani hivi.
Yule bisho abuza. Yule bisho ndio maana Mamelodi. Umenielewa? Mamelodi kacheza mechi hizi. Napo katika mechi nne alizocheza hajamaliza dakika 45. Katika mechi nne alizopewa nafasi hajamaliza dakika 45 45.
Hiyo inakuonyesha kitu gani?
Umenielewa? Ni beki wa hovyo. Umenielewa? Leo mimi nataka niwashauri Simba kuhusiana na huyu beki waliomleta Rushine De Reuck. Sawa?
Ukitaka kula bata usichunguze nyama yake, usimchunguze sana. Ukitaka kula nyama ya bata usimchunguze sana.
Ndio sana.
Kwa wasianze kumchunguza sana Dilaki. Wacha sisi tutawaambia. Umenielewa? Tutawaambia kwa kuwa ameshatambulishwa, wampokee kama mchezaji mwingine. Huenda kawasaidia. Lakini ngoja,
Wao wameona kuna kitu pale, wameona. Watawasaidia.
huenda endapo akicheza labda na Coastal Union, na Mungo, na Mbeya City iliyopanda daraja, umenielewa?
Watawasaidia. So
Anaweza akawasaidia. Lakini sio Rushine acheze na Yanga, anamkuta pale mbele bwana Lassine Kouma, anamkuta papa mwenyewe wa mpira Zidane yenyewe imeamka, iko 100%, inakugaragaza zaidi ya wachezaji hata wanne hata watano, wote mnalamba nyasi, anapita na mali, anakwambia natanguliza nyeupe mbele, mimi nafuata. Pacome Zouzoua ndio unamweka, tunamkuta nani? Rushine Deik. Haki ya Mungu na kile kipua chake. Ataanza kusema nimepigwa kwenye pua. Alalamikie refa kwamba hujaona pua yangu ina maumivu, ina kipini hapa, damu zinatoka, kumbe pini imefanya kazi.
Hiyo Tanzania atakapaa
Wewe sikiliza, beki unajichubua unakuja kwenye ligi ya Bongo. Alafu Bongo joto. Unapelekewa moto muda wote.
mbona aichukua?
Hoja sikiliza. Mpaka muangalie vizuri. Kamwangalie vizuri.
Mimi shamwangalia kutosha.
Umenielewa? Ngoja. Kamwangalie
Vizuri.
beki amejichubua. Beki ametoboa pua. Sio anakuja kutangaza biashara gani Bongo?
Sababu kuanza mpira
Ngoja sikiliza. Sijajua amekuja kutangaza biashara gani.
wake.
Inawezekana pia serikali tuiombe iwe makini kwa watu wanaokuja Tanzania.
Maana gani?
Wasipewe tu vibali, tunatakiwa tuwaangalie. Unakuja kutangaza biashara gani Bongo?
Si anakuja kucheza mpira.
Rushine ndio beki wa kwanza mimi kumuona. Watu wanaweza kusema Joyce Lomalisa. Yule alitoboa masikio, mabeki waliotoboa masikio wapo. Ila lakini hakuna beki au mchezaji aliyewahi toboa pua, ndio wa kwanza yule. Ndio maana hata Mamelodi amemwambia kwa heri bana.
Kwa kutoboa pua ndio kunakuonyesha kwamba sio mchezaji mzuri.
Amejichubua pia.
Ndio kunakuonyesha sio mchezaji mzuri.
Amejichubua pia.
Ndio kunakuonyesha kwamba uone kwamba sio mchezaji mzuri basi.
Wewe sikiliza, ukishajichubua nini kinafuata?
Akuchukua kwingine kucheza mpira sehemu nyingine.
Ngoja sikiliza. Hapa Dar es Salaam waliozoea kujichubua tunajua wanapatikana wapi?
Wapo sehemu nyingi.
Eh?
Sehemu nyingi.
Wapi?
Sehemu nyingi tu.
Sehemu nyingi. Tutaelezana mwisho wa msimu. Mwisho wa msimu.
Sio kwamba ile kauli aliyozungumza Ahmed Ally kwamba mnabeza wachezaji wao ni kwa sababu tu mna wivu na wachezaji wao.
Ngoja sikiliza. Ngoja tuelezane, lazima tukubaliane. Na ukweli uzungumzwe. Umenielewa? Tutarudi tutaelezana kwa namna yoyote ile unavyoweza, lakini ukweli uzungumzwe. Nilishawaambia Simba ni fisi.
Simba ni fisi.
Msimu huu 2025-26 Simba ni fisi, sio Simba tena.
Acha bwana.
Umenielewa? Ndio haya tumeona ameanza kula. Mchezaji amejichubua, ametoboa pua, anakuja Bongo, Simba anaokota. JKT asingeweza kuchukua yule mchezaji. Na Mungu aweze kumchukua yule mchezaji hata Coastal Union. Umenielewa? Wewe unataka kuniambie Simba na Singida Black Stars nani yuko juu kutaka wachezaji hata hao wa bei kiasi gani anamweza kumchukua?
Hata kama mchezaji mbaya, si anakuja kwa timu kubwa, atakuwa mzuri tu.
Timu kubwa ya nani? Timu kubwa gani?
Si Simba.
Nafasi ya ngapi?
Wapo nafasi ya 5.
Eh?
5.
Alafu Yanga utasemaje? Ukisema Simba timu kubwa, Yanga utasemaje?
Zote timu kubwa hizo. Zote timu kubwa hizo.
Hivi unajua kwamba kuna kitu kimoja. Umesikia? Ukubwa mnaangalia kitu gani?
Rank.
Eh?
Rank.
Lenki ya nini?
Kaf.
Lenki ya nini?
Kaf.
Eh?
Kaf.
Kwanza pale kwenye namba 5 niliona katika top 10 zote ndio timu maskini iliyopo pale.
Lakini
Ngoja sikiliza. Katika top 10 zote timu maskini ndio ilikuwa yenyewe pale.
nafasi yake nzuri.
Ngoja. Taratibu Bwana Musa umekuja? Top 10 ya vilabu bora barani Afrika. Timu maskini ilikuwa nani?
Zipo zingine pale.
Hapo Mamelodi ndio wanampa mchezaji. Na tunasema umeshindana na Mamelodi, umevunja mkataba.
Wamuona kuna kitu.
Hela zinaongea.
So amekuja kwa hela gani Simba?
Hizo.
Zungumza kwa Mamelodi kwanza.
Eh?
Tuendelee kwanza huko, tuendelee kwanza. Huko achana nao kwanza.
Ndio maana naambia Simba ni okota okota sasa hivi. Hata senti 100, hata senti moja hatoi. Umenielewa? Kwa mimi nachowaambia kwamba jambo moja. Simba ni timu ndogo.
Simba timu ndogo.
Umenielewa? Ila sema tu katengeneza status ya kusifika. Umenielewa? Kuna mtu anapambana, anaingia kuonekana. Ila kuna mtu kitu chake anachokifanya ndio kinamtambulisha.
Ndio, nakupata hapo.
Si umenielewa?
Nakuelewa vizuri kabisa.
Yanga mpira anaocheza ndio unamtambulisha Tanzania na nchi ya Tanzania.
Mpira wa Yanga.
Umenielewa?
Ndio.
Ila Simba yeye ndo anajikweza, anatumia nguvu nyingi kusema yeye ni bora.
Na mpira na ucheza.
Umenielewa? Leo hii tukienda kwa watu wa mpira, ukiwaambia Simba na Yanga nani timu kubwa,
Kwambia Simba.
kwa kigezo kipi?
Wewe kwani uamini ka Simba?
Ngoja, kwa kigezo kipi?
Si ndio hiyo nafasi ya tano?
Haya, ngoja. Simba na Yanga ndo head to head tuko hapa. Nani kafungwa mara nyingi na mwenzie?
Yanga. Simba.
Nitakuzibua.
Lakini kwa siku hizi.
Eh?
Kwa siku hizi.
Sio kwa siku hizi. Angalia toka ligi imeanza mpaka hapa ilipofika. Simba na Yanga nani amefungwa mara nyingi?
Simba.
Eh?
Simba.
Nani kafungwa magoli mengi?
Simba.
Nani mwenye makombe mengi?
Yanga.
Eh?
Yanga.
Sasa leo unamwambiaje Simba ni mkubwa kwa Yanga?